Yes, hii ni Carrymastory TV. Leo tunapiga story vizuri sana na story ambazo leo tunapiga nazo leo ni story tofauti kabisa, au sio? Magari mtaani na trendi sana kupitia Carrymastory. Inakuwaje bro?
Ah, safi kabisa, safi.
Fresh.
Niko poa kabisa.
Okay. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo pia unaifanya na kuona sana kwa asilimia kubwa na kufuatilia kwenye IG yako. Ni kitu kikubwa sana.
Asante sana, asante sana.
Tupe feedback kidogo, na tumekuona tu na umekuwa mkubwa sasa hivi, watu wanakufuatilia kwenye biashara yako ya magari. Kitu gani ambacho kilikuinspire zaidi na mpaka sasa hivi umefikia kwenye hatua kubwa sana?
Bwana, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu bwana, kwa maana kuja au Watanzania kukuona ni kudra kwanza za Mwenyezi Mungu, au mengine yote ni ziada ndogo ndogo tu. Cha kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo Tanzania kukupokea. Ukishaona Mtanzania na kupokea ujue ni tunu hiyo, ni baraka kabisa. So cha kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia mimi nafikiri inspiration kubwa sana mara nyingi ni sisi tulipotoka, au sio? Mimi kwangu binafsi nilipotoka ndo kumeniinspire mimi kuwa na humbleness, kupambana kila siku mpaka kufikia hapa nilipo, na ambapo watu wengi unasikia sasa hivi wanaona na wanajitahidi mpaka Magari Mtaani kuwa brand. That's why I'm using mtaani everywhere napoenda. Kwa maana mimi ni kizazi au ni kizao cha kutoka mtaani ambao napigana na ndoto zangu nifike pale ambapo nataka. Kwa hiyo thanks very much. Kwanza inspiration kubwa yangu kwanza sana ni mtaa au nilipotoka, ndio kitu kikubwa sana. Yes.
Kwa nini biashara ya magari? Kuna biashara nyingi sana, vijana asilimia kubwa wengine huwa wana ndoto nyingi sana, lakini pia nakuona wewe asilimia kubwa umeanza kwenye biashara za magari. Kwa nini biashara za magari?
First of all, mimi wakati nachagua biashara kufanya nilichagua ninachopenda. Kulikuwa kuna vitu vingi, kuna biashara nyingi sana nini na nini. Oh, so nikachagua nini ambacho mimi napenda. So nikajikuta kwamba kumbe kwenye magari mimi ninapenda, afu ndo sehemu ambayo ninaweza nikafit. So na watu walionizunguka kidogo ikawa imenigusa pia mimi kuwepo humu ndani. So first of all, yani ni kupenda from my heart. Nilikuwa napenda magari na nini from niko mtoto bana. So nikasema nifanyeje? Ndio hiyo nikaibadilisha kwenye biashara na kupitia inspiration za watu mbalimbali ambao wamenizunguka. Yes.
Sawa. Ni biashara nzuri sana ambayo ukimwangalia mtu kwa haraka haraka, kufanya biashara ya magari lazima uwe na kichwa ambacho kimetulia, kimerelax kidogo, kwa sababu biashara ya magari unakutana na challenge nyingi I think. Naomba kusikia kutoka kwako mara ya kwanza wakati unaanza kufanya biashara ya magari, au sio? Najua kuna hivi challenge ambazo ulikuwa unakutana navyo na nini, unajua zile. Ni tu share na experience na sisi kuhusiana na moment ambazo ulikuwa unakutana nazo wakati unaanza kabisa biashara ya magari. Ulikata tamaa sometime, labda kuna hizi zile mzee unaanza biashara afu mwisho wa siku mteja amekuja amekuzingua na nini. Share na sisi kuhusiana na hili.
Da, bwana, kwanza subiri niambie kitu kimoja. Mimi nafikiri hakuna mtu ambaye sometimes pia anahitaji kuheshimiwa sana kama mfanyabiashara. Hata kama yuko njiani anapita anauza karanga. Ukisikia huyu mtu ni businesswoman au ni businessman, kama ni mwanaume huyu ni mwanaume kweli, na kama ni mwanamke ni mwanamke kweli. Mimi nafikiri biashara inakuwa ni kama ndoa. Baada ya kufunga ile ndoa, shetani anaruhusiwa sasa kufanya majaribu, au sio? Lakini mimi binafsi nachotaka niseme ya kwamba mtu yeyote anayefanya biashara, hicho ni kitu ambacho watu wote wanatakiwa kukijua, yani ya kwamba ni kitu ambacho wanatakiwa watulize, yani ni mtu wa kumheshimu sana, kwa maana anahitaji kutuliza kichwa sana, na kuna so many challenges. Yani challenges ni sehemu ya grow up, ni sehemu ya kukua, na ni sehemu ambayo huwezi kuipinga. Yani ukikutana na mfanyabiashara anakuambia kutana na challenges, huo ni uongo. Ku drop down, kuinuka, kufanya hivi, kukataliwa, au sio? Kufanyeje na hivi na hivi na hivi. Nafikiri katika biashara yangu kitu ambacho mimi nakumbuka challenges mbalimbali. Mimi nakumbuka nilianza biashara hii nikiwa mdogo kabisa, nikiwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa sometimes nilikuwa naenda, unajua hizi biashara zetu kidogo inahusisha, alhamdulillah inahusisha kidogo kishilingi milioni 1, kimilioni, milioni 2, unataja kidogo hizo hela. Sasa unakuta unaenda kwa mteja and then unataja lot of money, alafu you have confidence, kwa maana ndo mtaji wa kwanza mfanya biashara yote, alafu una confidence, alafu unataja milioni ngapi, alafu haziendani na wewe. Sasa ilikuwa ni challenge kubwa sana isena. Na nakumbuka sometimes unaenda kumwambia mtu mwenye, unaenda pale unasema bwana gari milioni 10, alafu ukiangalia kama mwili chako ulivyokakaa, yani kwa kweli was the first challenge ambayo ilikuwa inanisumbua sana, sababu nilianza hii biashara nikiwa mdogo mdogo sana kabisa.
Sawa, najua kuna washikaji wengi sana ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Carrymastory, na sio mbaya ukimuinspire. Wakati unaanza kufanya biashara ya magari, mtaji wako ulikuwa ni kiasi gani?
Bwana, mimi mtaji wangu ulikuwa maneno tu.
Sio muongo, yani mimi sijaanza na mtaji wote mimi hapa, mimi nilianza na maneno tu. Yani kiukweli nawashukuru sana my brothers, nawashukuru na nini. Kwa maana mimi kipindi hicho nilikuwa niko chuo, alafu mtu yote sikwambie kitu, boom kama boom ulikuwa litoshi. Nikiangalia niliombe mtaji sijui nyumbani haiwezekani. So mimi ni mtu ambaye sijaanza hata na bila labda nauli. Sawa. So I was looking at the business ambayo mara nyingi haihitaji mtaji. So nikafikiria, nikasema ni biashara gani? Katika pitapita zangu kweli na nini ninachokipenda nikaunganisha, mimi nikaanza bana kama agent, naongea hili, naongea hili, hamisha hili, hamisha hili. Bwana Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana mpaka hapo tulipofika. Kiukweli, yani mimi siwezi danganya, mimi sijai kuanza na mtaji. Hii biashara mimi nilikuwa ni mtaji wangu ni maneno. Tunaongea hichi, hichi, naongea hichi, naongea hichi, na mpaka leo hii Mwenyezi Mungu ni mwema. Sasa hivi Magari Mtaani ni big brand na ni sehemu ambayo mtu yote akinunua gari anaenda anashukuru, yani anajistapa kwa watu, bwana hii ni Magari Mtaani, na mtu anajua kabisa gari kutoka Magari Mtaani, ujue hiyo gari sio gari ya kawaida. Unaona mpaka watu wangu wananipa majina, mara mkombozi, mara bingwa gari kali Bongo, East Africa, Mashariki na Kati. Hayo ni majina yote ambayo yamegrow ndani ya page yangu. So ni kitu kikubwa sana. Yes.
Gari yako ya kwanza kabisa unaanza kufanya biashara ya magari unaikumbuka?
Naikumbuka.
Gari aina gani?
Bwana, mimi gari yangu ya kwanza kabisa bwana, mimi nilikuwa na gari moja hivi inaitwa Nissan March. Bwana, yani mimi sitoka nisahau bwana, from my heart. Sawa, na kama ingekuwa ni mchoro tattoo ningeweka Nissan March bana hapa mkononi. Bwana, ile Nissan March nilinunuaga sitoka nisahau. Nafikiri kila mtu ana story yake kwenye gari yake ya kwanza. Sasa sisi watu ambao tulikuwa tunapenda magari, yani kwa namna yoyote ile lazima uwe na gari. Sawa eh? Mimi gari yangu ya kwanza ilikuwa Nissan March, na ile gari nilinunuaga kwa mzee mmoja hivi huko Ubungo. Ile gari bana, yani for sure watu wengi wamejua magari kupitia gari ya kwanza. Sasa wale watafutaji ambao wametoa hela kutoka mfukoni mwao na kununua gari. Gari ya kwanza ina so many history. Ile Nissan March sitoka nisahau, ilikuwa ina vituko vingi sana. Unaweza ukapita pale Ubungo. Nakumbuka siku moja nilikuwa napita Ubungo pale. Let me naweza katoa story kidogo. Nilikuwa napita Ubungo pale. Ile gari watu wa pembeni yangu nashangaa wanakimbia. Mimi niko ndani yani nimefungulia redio, ile gari haina chaisi, haina chochote. Yaani mimi kitu kikubwa nachofaidi ni redio tu. Umeshaelewa? Yaani napita pale Ubungo, nashangaa watu pembeni magari ambayo tuko kwenye foleni anakimbia huku na huku, hataki kukaa karibu yangu. Mimi najikuta nimekaa mwenyewe mwenyewe, kumbe ile gari inatoa moshi ambao uko nje utasema nyumba inawaka. Watu wanasema hiyo gari italipuka. Hiyo gari inalipuka, kumbe mwenzao nishaizoea. Dakika mbili mita 100 kidumu, mita 100 kidumu, mita 100 kidumu. Kiukweli yani sitoka nisahau ile gari. Imenifundisha mambo mengi sana.
Unafanya biashara za magari kwa asilimia kubwa na una experience nzuri sana kuhusiana na magari. Najua kuna washikaji ambao pia ndoto zao mwisho wa siku wanapambana ili mwisho wa siku na wenyewe wana maendeleo. Kwa mfano ni kununua gari. Kwa mtu ambaye pia anataka kununua gari, kitu gani cha kwanza ambacho pia anatakiwa akizingatie apate gari nzuri ambayo pia asije akaja kujutia, kwa sababu najua wewe unakutana na gari za kila aina tofauti tofauti.
Bwana, mimi kitu ninachomshauri mtu yoyote ambaye anataka kununua gari ile maybe ni ndoto yake ni nini? First of all, follow your heart. Yaani unapoenda kununua gari, nunua gari ile ambayo unaipenda, sawa eh? Alafu cha pili, gari kama gari sio kitu cha kukimbilia kimbilia, yani kwamba ukiwa na bajeti ndogo ile rrrr, tu uteki gari uchukue gari tu. Hapana. Gari unataka upate gari nzuri, sasa kwa mtu yoyote ambaye unaanza. Kwa maana yake gari, watu wengi sana wamenunua magari mwisho wake imeisha kuwa scraper, nyingine wameweka hivi. Kwa hiyo it's better for you ku duplicate your money, duplicate your money, duplicate your money. At the end unapofika muda maalum wewe kuchukua gari, utake gari zuri na sio tu bora gari. Au mambo ya story bana, bora gari nini na nini, gari yote ni gari. Hapana bro, listen to me bana. Tuliza kichwa, follow your heart, gari gani unapenda nini, yani raise your dream, raise your dream, raise your dream every day. Focus on your dream. Ikiwezekana chora kabisa ukutani, fanya nini, nunua gari nzuri, usinunue tu bora gari. Hasa hasa kwa wale ambao wanaanza kwenda kununua magari. Hiyo ni very important sana, ni kitu muhimu sana tena sana sana.
Sawa, unafanya biashara na watu tofauti tofauti. Kuna star yote mkubwa Bongo ambaye pia ulishafanya naye biashara ya magari?
Si wengi sana.
Naomba list ya mastaa watano ambao pia ulishauzia magari.
Bwana, mimi nimeuzia wengi sana, sema sasa si unajua wao nikiwataja inaweza kuwa sio vizuri na wao personal, lakini kiukweli ni watu wengi sana, wengine mashuhuri, wengine wakubwa, wengine wengi, na wanaendelea kunisupport alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kaka zangu na dada zangu, na wanapokuja kwangu wanakuwa na heshima ambayo sio ya kawaida. Kwa mfano unaweza kumuuzia mtu mwingine kiongozi mkubwa serikalini na anakuja kwako azifu na nini na ushauri, mnashauriana, na mimi nakuwa najifunza sana kutoka kwao. So nawashukuru sana na Sitowataja, lakini nawashukuru sana, nafikiri mnajijua na ni so many. Bwana mbarikiwe sana tena sana. Na nashukuruni sana kwa support yenu na mnapokuja kwangu. Yani bwana, yani watu mnavyozani, yani ni they are too humble sasa wanapokuja katika hii sekta zetu. Nashukuru sana.
Na unajua kuna watu wanatamani maybe waje hapa Magari Mtaani waje wanunue gari zao, na ni gari gani ambayo inafanya vizuri sasa hivi sokoni?
Bwana, yani nikwambie kitu kimoja. Yani mimi naomba nitaje kama kampuni. Kampuni ya Toyota as always inafanya vizuri. So kampuni ya Toyota iko vizuri na inafanya vizuri sana. Na there is so many cars in Toyota ambazo zinafanya vizuri. Toyota Crowns, ISTs, nini. Yani Toyota as whole, yani inafanya vizuri. So na nafikiri kampuni nyingine sasa hivi ndio zinaanza kuja vizuri, labda Subaru, naona Nissan. So nafikiri miaka inavyozidi kwenda bwana hapo mbele, na pa prediction nini kutakuwa kuna kampuni kubwa sana, na hizi kampuni za pembeni tofauti na Toyota sasa hivi zinatoa gari nzuri sana. So to expect mambo makubwa sana kwenye industry ya magari hapa miaka miwili mbele. Sasa hivi ishaanza kuingia, unaona kuna sima XT manini yanaingia kwa kasi. So mimi nategemea ushindani mkubwa sana katika miaka miwili ijayo na industry hii ya magari.
Okay. Unafanya biashara na watu wa mikoani na biashara yako ya magari kwa asilimia kubwa una deliver, si ndio? Wanakuamini vipi watu wa mkoani wakiona labda kwenye social media Instagram umepost pale gari na anataka kuinunua, mnafanyaje biashara? Anakuamini vipi?
Bwana, kwanza mimi niwaambie ni kitu kimoja. Ndio maana unaambiwa kuna nchi ya Afrika ambao watu wana ukarimu na wana imani na belief kama nchi ya Tanzania. Na ndio jinsi tulivyolelewa kuanzia na mtu ambaye ameitengeneza Tanzania hii hapa, au sio? Baba yetu Nyerere na viongozi wetu wote ambao tuko nao mpaka Mheshimiwa Rais Magufuli. Bwana, tuwashukuruni sana, mnaendelea kuitengeneza imani na umoja ambao uko baina yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu na Mungu azidi kuwabariki. Bwana, mimi nakwambiaje, Watanzania wana imani sana. Mimi kuna muda nauza gari, mtu hatujawahi kuonana, hatujuani, hanijui, hatujuani kabisa, lakini ananitumia hela na kwa kupitia uaminifu naenda nampelekea gari yake, so inakuwa ni kitu kikubwa, anafurahi sana na ni watu wengi sana kiukweli. Tushafanya nao biashara namna hiyo. Lakini kuna wengine ambao wanatoka mkoani, bwana tunakuja, anakuja, kuna mwingine anaona gari anakuambia nihifadhie hiyo hivyo. Kwa hiyo yani I say, kwanza tuwashukuru sana. Ni hichi kitu ni mwendelezo ambao ya watu waliotoka nyuma na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni wazazi wetu akina baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Karume, si ndio? Wote mnani wote ndio wametuunganisha mpaka na imani mpaka hapa tulipofika. So ni kitu ambacho kinatupa hamasa sana. Na tunashukuru.
Naangalia kwenye Instagram yako ya Magari Mtaani, umemweka kwenye profile Reginald Mengi. Kwa nini?
Sasa hivi ni muda mrefu sana tokea akiwa hai mpaka sasa hivi ameondoka. Labda tusubiri niwaambie ni kitu kimoja wa Tanzania. Hilo swali limekuwa la watu wengi sana. Kwa nini mimi namweka Mengi pale? As if bwana, subiri niwaambie ni kitu kimoja. Sisi ambao tumelelewa mtaani, sisi ambao tumetoka kutoka the ground, sawa, tunajua how it's so hard for someone to be there. Ni kitu kigumu sana. Bwana, sasa hivi Mheshimiwa Reginald Mengi alikuwa ni mmoja wa matajiri wakubwa sana, kama kina Mohamed Dewji, kama wakina Said Bakhresa, ulikuwa ukiwataja matajiri na unamtaja. Bwana, na hapa kwa jina na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bwana, jamaa baba yetu Reginald Mengi anahitaji heshima hiyo kuwepo pale from the scratch. Sawa, mtoto wa Kichaga from the scratch kufikia stage ambao wapo wakina Mo Dewji from zero. Sawa, kutokea kulala chini mpaka kufikia stage ambao wapo, sio mchezo, yani sio mchezo kabisa. Yani he deserve to be there na atakuwepo pale nafikiri kwa milele sana, kwa miaka mingi sana. So ni inspiration sana kwangu, kwa maana na mimi na ndoto ya kufika pale ambapo tupo. Ndio maana kila siku juhudi zinazidi kuendeleza na yes.
Okay. Sawa. Neno la mwisho ambalo pia mtazamaji sasa hivi anakucheki sio mbaya na anahitaji ushauri, anahitaji ajifunze kitu kupitia magari. Umpe location kidogo anakupataje, labda ofisi ilipo na nini, na kwenye social media anakupata vipi?
Bwana, first of all mimi social media yangu naitwa magari_mtaani. Magari_mtaani. Mimi ofisi zangu ziko Mwenge Tower opposite na Mlimani City, ghorofa ya kwanza.
Sawa, Mwenge Tower opposite na Mlimani City. So ukifika Mlimani City tu unapiga namba zangu au utaona bango pale kubwa limeandikwa Magari Mtaani bana. Bango limewaka taa. Kutoka mtaani mpaka bango limewaka taa. Au sio? Pale utakuta pale imeandikwa Magari Mtaani. So ndo hapo hapo ambapo tunapatikana. Au ukifika tu Mlimani City, mtu yoyote, mlinzi, nani nani ndani, ukimuuliza tu, alhamdulillah sasa ameanza kutujua. Ukimuuliza tu Magari Mtaani atakwambia pale pale, and then they love. Yani they love kwake wametuona bana, tunapambana tukaweza scratch nini nini mpaka tumeanza kuwa na kaofisi, tumeanza kuwa na nini. Kwa hiyo kiukweli wanatupenda sana.
Okay. Bana, thanks sana kwa time yako nzuri ambapo tumepiga story na Magari Mtaani. By the way, pia ni CEO wa Magari Mtaani, lakini pia kama unahitaji ushauri na chochote kuhusiana na magari, afika hapa Mlimani Tower, right?
Yes, Mwenge Tower.
Ya Mwenge Tower. Unaweza ukapata chochote kuhusiana na hii. Mimi naitwa Roger Mastory, nifuate kwenye Instagram yangu, andika Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu anaitwa Brotherhood_255. Pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.